Hatua ya kuhamisha wakazi katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro nchini Tanzania inaendelea kusababisha hali ya taharuki. Jamii za Wamasai wameapa kulinda kile wanachokiita ardhi ya mababu zao. Ngorongoro ni makazi ya zaidi ya watu 70,000, wengi wao wakiwa Wamasai asilia. Eneo hilo limekuwa gumzo kwa muda mrefu nchini Tanzania kwa sababu ya mgongano wa maslahi ya uhifadhi na haki ardhi. Baadhi ya wanaopinga kuondolewa Ngorongoro tayari wamehamishwa hapo awali. Walilazimika kuhama kutoka Serengeti miongo kadhaa iliyopita.
Kapang'ita duo miking'ueki. Nelo ina kumok isirnaitin likitumito.
Tulihamishiwa Ngorongoro kwa makubaliano kwamba tutakaa huko.
Ore enchulei eharrakitai irkulie oshon naa ninye eng'eno emitikitoi yiok etipika serkali mpisai irbenkin peeharrakini nkera ang shule emititoi erikore natii ene e serkali mihori akitakini mpisai nemihori yiok erikore serkali e mamlaka natii ene.
Tumeshtushwa na tangazo la kufukuzwa mara ya pili, kwani lingekuwa janga lingine kwangu. Mimi ndiye niliyekuwa mhanga wa kufukuzwa kwanza na nitakuwa mhanga wa kufukuzwa kwa mara ya pili. Sijui serikali inapanga nini kwangu.
Waandamanaji hao wanasema kwamba sio kweli jamii yao inayokuwa inatishia usalama wa wanyamapori.
We lack so many social services that we need to be given like the other human being and like the other Tanzanian.
Tumekosa huduma za kijamii ambazo tunastahili kupewa kama binadamu wengine, kama Watanzania wengine.
So we want to tell the world that Ngorongoro is a safe place for tourism, is a safe place for conservation, is a safe place for the Maasai, and we will stay, the Ngorongoro will stay for another 1,000 coming year because it is very safe.
Tunataka kuambia ulimwengu kwamba Ngorongoro ni sehemu salama kwa utalii, ni sehemu salama kwa uhifadhi, ni sehemu salama kwa Wamasai, na Ngorongoro itadumu kwa miaka 1000 ijayo.
Thank you.
Serikali ya Tanzania imesema idadi kubwa ya watu na mifugo wanaoishi Ngorongoro inahatarisha wanyama na makazi yao. Hivyo imegharamia kwa wale wote ambao watahama kwa hiari na kupisha eneo hilo la hifadhi ambalo hutumika kwa ajili ya makazi ya wanyama na utalii, kwenye matokeo ya kuliingizia pato taifa hilo la Afrika Mashariki.